Biblia haimheshimu mtu kwa sababu anajiita mheshimiwa. Biblia inamheshimu mtu kwa sababu anafanya mambo yanayosababisha au yatakayomfanya aitwe mheshimiwa. Na kuna aina tatu za kuheshimiwa. Aina ya kwanza ambayo ni chanya ni heshima inayotokana na shughuli unazozifanya kwenye jamii, iwe kanisani, na ni zile shughuli za kujitolea. Nisikize vizuri. Aina ya kwanza ya heshima ambayo Mungu anaitambua sana ni ile ya mtu kujitoa mwenyewe kwa kujitolea. Iwe wanadamu wanamuita mheshimiwa au hawamuiti, lakini huyo mtu Mungu anamheshimu. Heshima ya pili ni ya kupewa. Unachaguliwa na rais, unakuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, unakuwa mbunge, unapewa heshima ya juu, unapewa hadhi ya juu. Na kwa kawaida unachunguzwa, ingawa huwa hawachunguzi sana maisha binafsi, kwa sababu kule hawaangalii utakatifu, wanaangalia uadilifu. Kuna tofauti. Kuna tofauti ya uadilifu na utakatifu, usichanganye. Mtu anaweza kuwa mwadilifu lakini hana utakatifu. Anaweza kuwa mwadilifu kabisa, haibi, achukue mke wa mtu, lakini anakunywa pombe na saa pombe mimi nakunywa simwathiri mtu. Kwa hiyo uadilifu sio utakatifu. Lakini wakati mwingine watu wa dunia hawaangalii sana hata uadilifu wa nyumbani kwake, kwamba ameacha wake wangapi, ahudumii watoto, hawaangalii sana. Wanachokiangalia akija ofisini ana perform vipi. Kwa sababu tunafahamu kuna watu ambao wanaitwa waheshimiwa lakini hawatunzi watoto wao dunia nzima. Na hao kina mama wanalalamika, wanalalamika, lakini amepewa heshima na inatambulika kwamba hii ni heshima. Kwa hiyo heshima ya kwanza ya juu kabisa ambayo Mungu anaichukulia kwa viwango vya juu ni ile mtu anayoitengeneza kwa kujitolea kwenye jamii, kujitolea. Huyo mbele za Mungu anaitwa mheshimiwa. Heshima ya pili ambayo pia Mungu anaitambua ni hii inayotokana na uteuzi wa kisiasa. Aidha umechaguliwa na rais au wananchi wamekuchagua, au pengine elimu yako na nini na nini imekufikisha pale. Na heshima ya tatu ambayo mara nyingi sana hii ni ya kawaida, heshima ya kifamilia, heshima ya kijamii, yani ni heshima ya kawaida. Unamheshimu mtu mzima, aidha wewe mtu mzima mwenyewe ovyo au sio ovyo, unafahamu? Au kina babu mtaani ukimwambia shikamoo anakwambia kama ni msamba, unataka kunyima nini? Lakini bado unatunza heshima ya utu uzima. Yaani kaka na dada ni heshima ya utu uzima, heshima ya mahusiano, heshima ya ujirani. Tunaheshimiana majirani hata kama wa makabila tofauti, elimu tofauti. Hiyo pia ni heshima ya kijamii. Hizi heshima zote tatu zinatambulika. Lakini upande wa pili ambao nilizungumza, kuna wale ambao wanahesabiwa ni waheshimiwa sana, lakini kwa ndani ni watu wa ovyo sana. Kwa mfano tuchukulie aliyekuwa rais wa Uganda miaka ya nyuma anaitwa Idi Amin. Sasa anaitwa mheshimiwa, anaitwa His Excellency, mheshimiwa, lakini alikuwa muuaji, mkatili, mwovu, huwezi kumtania. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaitwa waheshimiwa lakini ndani ni waovyo sana. Ni maombi yangu, heshima yoyote utakayopata uwe unaweza kudeserve. Yaani iwe ni heshima ya kweli, kuliko watu wanakupa heshima kubwa, Mungu anaona ni kituko, anaona ni mtu wa ovyo, na unamkuta motoni. Lakini lazima tujue katika jamii hii, upende au usipende, kuna watu wanastahili kuheshimiwa, na usipowaheshimu kwa hiari, tutakulazimisha uwaheshimu.